Tumeshiriki katika maonyesho ya kimataifa ya biashara katika mataifa mengine. Mfano tumeshiriki Dubai Expo na kwingine ambako tunashiriki, lakini pia tuna uhusiano wa kibiashara na baadhi ya nchi pia tuna makubaliano nao ya kushirikiana kibiashara. Kuna nchi ambazo tuna makubaliano kabisa ya kushirikiana kibiashara. Nini ambacho tunajifunza kwa wenzetu? Nini kipi ambacho tumejifunza mpaka sasa hivi ambacho wewe kama mkurugenzi wa TanTrade unakileta Tanzania ili kibadilisha mazingira yetu ya biashara?
Wallahi swali lako zuri na usingeniuliza ningekushangaa. Mimi kama mkurugenzi wa TanTrade na kupitia hizo ziara mbalimbali na ushiriki wetu na mengi ambayo nimejifunza, na tusingepata hizo fursa basi sisi tusingeweza kusonga mbele, kwa sababu wenzetu wanafanya majukumu kama yetu.
Ndio. Ndio.
Tunaona taasisi kama zetu zipo duniani, wanaita TPOs, World Trade Point Organization, ambayo ni trade point, yetu ni Trade Point Organization.
Yeah.
Kwa hiyo duniani kote zipo hizi, na wao wana majukumu kama yetu na mengine zaidi ya yetu. Kwa hiyo moja tulilojifunza kupitia ziara mbalimbali na ushiriki wetu ni kwamba matumizi ya teknolojia, hii mifumo hii ICT technology, upashanaji habari pamoja na kufanya kazi kwa kutumia teknolojia. Ndio maana na sisi tumeanza kudevelop mifumo mbalimbali. Kwa mfano zamani tulikuwa tuna washiriki wanakuja wanachukua form. Sasa hivi form unaweza kuiapply online, lakini pia nafasi space allocation tunaita. Tuna mfumo wa space allocation wa kuchagua nafasi kwa wale foreign exhibitors, washiriki wa nje ya nchi, wanaingia kwenye ule mfumo, wanachagua nafasi kwenye yale makumbi ya kimataifa matatu. Kwa hiyo hiyo tumeweza kujifunza na kutokana na hizo ziara mbalimbali. Lakini pia kuhusu electronic ticket tunaifanyia kazi, na inshallah mwaka huu tutaweza kuja na mdau muhimu sana ambaye ataweza kuuza tiketi zetu kupitia huko, kupunguza yale mafoleni yale pale kila siku. Kwa hiyo hiyo moja, lakini kubwa zaidi ambalo muhimu sana ni wanaita modern trade fair ground. Kwa hiyo tuko katika process za master plan ya kuendeleza uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere umaarufu Sabasaba kuwa na uwanja wa kisasa. Kama mnavyoona ule uwanja hautoshi.
Yeah.
Tunahitaji kuwa na uwanja wa kisasa wenye huduma zote, wenye huduma za mahotel, kumbi, kwa sababu sisi ule uwanja wetu mkubwa lakini umekwenda hivi. Tunahitaji uwanja una majengo mengi ambayo yamekwenda juu ndani yake, ambapo ndani yake kuna maholi yenye function nyingi kuliko unakwenda nafasi juu ipo kubwa, ndani kuna holi moja tu, function moja.
Yes.
Kwa hiyo tulichojifunza kwa kupitia ushiriki ni hiyo kuwa na modern trade fair ground ambayo itakuwa na facility zote 24 hours na wanaita 12 month activity. Hiyo ndo ambayo tumeweza kujifunza.
Sawa sawa.